Lakini unajua watu ambao wanaga misaada wanapenda sana kuongea.
Ndio maana nakwambiaje mtu, yani kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja katika maisha. Lazima uamue unataka kuwa nani.
Sure.
Sio mtu akuamulie kuwa nani, kwa sababu wewe akili yako ndio inajua unataka kufanya kitu gani.
Ni kweli.
Yaani ukiishi kwa kuendeshwa, wewe utashindwa kufanya machaguo sahihi katika maisha yako. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa hivi. Mimi kwa babangu na mamangu, mimi ndio mtoto wa kwanza.
Ndio.
Sijui unanielewa? Mimi mtoto wa kwanza. Sisi tumezaliwa
Ui.
wakati nakuwa hivi. Mimi ni miongoni mwa watoto ambao hata mzazi wangu huyu mmoja hakuwahi kujua mimi nataka kuwa nani, kwa sababu kila mtu aliendeshwa na mifumo yao ya maisha. Yaani baba alikuwa anapambania maisha, lakini sijui mimi ujue baba yangu mpaka kesho sijui alikuwa anapambania nini.
Na wazazi wanapokuwa hivi geni.
Baba yangu mimi sijui alikuwa anapambania
Ya sasa ndo kama mzee wangu mimi rafiki yangu.
nini.
Ila wazee wengine sio wakoje.
Alikuwa
Hapo umenikumbusha kweli ulipomtaja mzee wako. Mimi mzee wangu, yani hakuna njia yoyote aliyenitengenezea, kwa sababu kiukweli kabisa huwezi kwenda vizuri hivi kama hakuna mwanzo wowote.
Na sisi tunafeli hapo. Nikwambie kitu, unajua kwa nini matajiri wanafanikiwa? Matajiri wanafanikiwa, anaishi na mtoto wake kwa mahesabu. Yaani anampeleka mtoto shule, lakini tayari anahesabu naye kwamba huyu nampeleka pale, huyu anaenda pale.
Iko hivyo.
Wewe unasoma la kwanza mpaka la saba, kwenye kusubiria matokeo kwanza unatupwa gereji.
We unapelekwa akili nyingine.
Si unaelewa? Gereji unapambana wewe, matokeo yanatoka umefaulu, unarudishwa huku tena kuja kufundishwa Ngoswe kitovu cha uzembe.
Kitovu cha uzembe.
Si unaelewa? Kosi na sini. Si unanielewa? Tafuta wai.
Changanua njia sijui ya matawi sentesi.
Oh, hizi ni nini wanasema tamasali sijui.
Alafu kwa muda ule ambao mtu unamwacha gereji akitoka darasa 7. Ile miaka yani kwa mfano darasa 7 mtoto kamaliza tu umempeleka gereji. Akikaa yani mpaka mwenzie anaisoma hadi form 4 na yeye akikaa akifika mpaka miaka 4 hiyo ambayo mwenzie yuko form 4. Yani kila kitu ni tofauti. Yani yule mtu anatoka na form 4 kule anaweza katoka na 0, lakini wewe pale unatoka hata unaweza kufungua matairi ya gari.
Sio unatoka unafungua matairi ya gari, unakuwa fundi kabisa.
Fundi. Anasema si kwa watu wengine ni vitu. Sasa mimi mzee wangu, yani mzee wangu mimi yuko kinoma rafiki yangu.
Kwa nini? Kakupeleka gereji?
Sio anipeleka gereji. Umeona pale home? Mimi niko mimi tu pale. Si ndio? Na wewe unaona kabisa sina elimu, sina chochote. Si amna biashara nyumbani, amna nini.
Ndio.
Eti mzee rafiki yangu ananitimua nyumbani, eti ananiambia nihame kile chumba anataka kupangisha.
Wazo juu lilo.
Wazo zuri sasa mimi nakaa wapi?
Musa, yaani wewe unatakiwa uongee na mzee wako. Sawa, wewe utakiwa kukaa nyumbani, chumba kinapangishwa, kodi anachukua nani?
Yaani pale hata nikichukua kodi. Yaani sawa sawa tunatoa hela mfuko huko na mfuko kwa sababu
Sio. Musa, ndio maana nasema katika maisha wewe unatakiwa uamue unataka kuwa nani. Pale kwenu kama mnapangisha shilingi ngapi?
sasa pale unaweza ukapangisha zaidi ya 50,000.
Ehe. Haya, 50,000 ukichukua miezi 6 si 300,000 hiyo. Haya, kama 300,000 miezi 6.
Sita.
Haya, 300,000 wewe unakuja pale mtaani. Tunakaa wote ile geto.
Mwenzako ana sasa yeye mahesabu yake ni kwamba mimi anitimue nyumbani afu nioe.
Nisikilize.
Yaani anataka nitimue nyumbani nikapange kwangu, alafu nioe yeye apangishe kile chumba, anasema nambana.
Sasa akipangisha kile chumba hela.
Nyumba si yake.
Oh, mtoto wa nani?
Unajua wazazi wetu wa kibongo, mtoto mimi ni mzee wangu wewe.
Mtoto wa nani?
Lakini sasa wewe mwenyewe unaelewa tu bongo wazazi wetu. Ukisha kuwa mkubwa, kwanza mama ndo anapendaga tukaege naye. Ila wazazi hawa father tuna nini? Huwa hawatupendi kabisa nyumbani.
Waongo, alafu wanasingizio cha kualisha watu. Waongo, ni wavivu tu wa kutengeneza maisha. Unajua wazazi wa kibongo, ngoja nikwambie. Mimi mfano. Haya, mfano mimi namwangalia babangu. Namwangalia babangu. Kuna muda ule unakaa unasema baba anajivunia uwepo wa kuwepo mjini muda mrefu, lakini ana nyumba hii.
Moja.
Unakaa unajiuliza, mjini alikuwa anawasindikiza wenyeje? Na hiyo nyumba moja kasema na familia, kasema
Alafu wazee wengi walikuwa wanakula sana bata zamani. Yaani zamani wazee wengi walikuwa wajinga. Mimi nakwambia Japo tunawachukuliaga walikuwa wajanja kwa sababu wamezaliwa zamani, starehe zilikuwa chache, lakini hapana, walikuwa wanafanya vitu vya ovyo sana. Alafu walikuwa wanapambana kidogo, lakini kutokana tuna maeneo zamani za kuta eka nzima hapa inauzwa 30,000. Ndio maana wazee wengi wakamjikuta madoni kwa sababu wamenunua sehemu kijijini, alafu mji ndio umewakuta umewazunguka.
Ndio. Ndio.
Lakini walikuwa hawana ujanja wote. Kama wangekuwa wale wa zamani wangezaliwa saa hizi, wewe mwenyewe ungefurahi, ungejua kabisa kwamba kweli wazee wa zamani walikuwa waduanzi.
Ila we Musa oa.
Sasa nioe mimi, sasa mimi harakati sina. Sawa? Lazima nitafute mishe nianze kufanya.
Ah, wanasemaje? Mke anakuja na baraka.
Wewe unajua, yani ukishakuwa kwenye boya una majini unaogelea hivi, hautakiwi upate uzito mwingine yoyote kwa sababu wewe mwenyewe tupo unajiokoa. Nije kushikiliwa tena na mtu mguu, rafiki yangu.
Sikilize, mke anakuja na baraka, huwezi jua. Ukioa ndo hapo hapo unapata kazi.
Wewe umeoa?
Sijaoa, sioi, sina mpango wa kuoa, na hiyo inakuwa vita ya kwanza ya dunia.
Ah. Sasa wewe unanishauri vipi mimi nioe wakati wewe unasema mke ana baraka?
Mimi sikushauri baba yako huko, ni mimi babako.
Baba mwenyewe mimi namkataa. Sasa nashangaa wewe unaniambia.
Wewe usimkatae baba yako, yule mzazi wako ana macho, amezaliwa na kwa umri. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule Musa, wewe mwanangu, nakuchana. Mimi kukaa na kitu, mimi ujue mbona kukaa na kitu mimi siwezi, mimi nakuchana. Wewe ujue unatakiwa kweli wewe kutokana na nini? Wewe ngoja nikwambie. Unakaa nyumbani kwenu, unalala nyumbani kwenu, unashindwa kupeleka hata mafuta ya kula ya jero, hata unga kilo moja. Lazima watakuona wewe hujakuwa bado. Lakini wewe ungekuwa yani, ukirudi umerudi na vimchicha, ukirudi umerudi na vimkaa, ukirudi mara gesi imeisha ta, mara umeme umekatika umetoa 2000. Ukifanya hivyo wanaona kabisa wana gentleman ambaye kesho kesho kutwa mzee hayupo, huyu analea familia, mzee anajia nini?
Mimi nina kazi. Mimi nina kazi.
Kwa nini usitafute kazi? Kwa nini usitafute kazi?
Sasa kazi haitafutwi, sasa kazi inatafutwa sasa.
Kazi inatafutwa. Kazi inatafutwa. Aya, mimi nakaa nyumbani kama wewe. Mimi nakaa nyumbani kama wewe. Aya, kwa nini usije town tuuze mifuko?
Sasa umeona kazi zako unazozitaji? Yaani mimi niuze mifuko rafiki yangu?
Wataka ofisini. Anko, wataka ofisini.
Nanga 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 nanga. Unajua kila kazi angalia appearance ya mtu afu angalia na kazi.
Okay. Wewe unataka uuze simu makumbusho.
Wewe huwezi kuni. At least ingekuwa hata mtu anakuwa na duka kama hivyo, la simu, duka la nguo, duka, lakini wewe huwezi kuniweka mimi nikauze mifuko nanga. Sawa.
Na wewe hata ukioa utawaolea watu. Yaani hata kama mzee wako akifosi hivi.
Amna yule mzee unajua mimi nakwambia kitu kimoja, watoto wa kiume anaita baba yako. Akisha kuwa mtoto ana umri fulani hivi, unakuwa kuna bifu fulani hivi nyumbani. Umeona mama akiniwekea mimi msosi anaonekana kama mimi labda anamtawala yeye. Unajua ile kuna wivu ama huo.
Ndio, ndio.
Lakini fresh.
Ah, mimi kuna aliki tena mimi nakwambia siku ukiona mimi nina mtoto, ama mwanangu atateseka sana.
Mimi pale siondoki wenzako. Yaani pale mimi
Mali zangu ni zangu. Na mimi hiyo ndio, hiyo ndio.
sasa hiyo sio, hiyo sio, sio, hiyo sio kwa sasa mimi hapa nimekuja kwayo.
Hiyo ndio mimi nimetengenezwa maisha na nani?
Aya, sasa umeenda duniani mimi kufanya nini?
Nini?
Wewe umeenda duniani mimi kufanya nini? Yaani wewe ndio kwa mfano babangu. Umenileta duniani mimi nije kufanya nini?
Kupambana.
Kuja kupambana, mimi nitaka kupambana.
Wewe uko unataka nini?
Wewe unaleta kwa target zako kwamba ulijua kabisa nakula nini, nasoma wapi, napata kazi gani.
Ehe, na wewe sasa wakati unakubali kuja ungekuja na targeti zako.
Sasa wewe unakuja unaanza kuniambia.
Bwana mimi nakuja huko lakini nataka hivi na hivi na hivi na hivi ili mtu aone anaweza kukumudu au vipi. Wewe unakuja kimya kimya afu unataka umpe lawama, unampa lawama nani? Na unakuja kimya kimya afu unataka umpe mtu lawama, hizo lawama anazipokea nani? Hakuna mtu yote anaweza kuzipokea, ila hata ningekuwa mimi siwezi kukubali. Musa, unakaa bure, hata maji ya 100 unashindwa kwenda kuchota. Mbavu ni. Mimi nakwambia ukweli.
Lakini hata wazazi wenyewe wanakuwa wanakosea, sababu unapotaka kumleta mtoto duniani inatakiwa uwe na target. Mtoto wangu atasoma hivi, atafanya hivi, atafanya. Lakini tabia za kusema eti atakuja na sahani yake, hamna sahani tumboni.
Nisikilize. Haya.
Sahani inatoka wapi?
Shule umepelekwa. Wewe ndio uliogoma. Wewe ndio ulioharibu maisha yako mwenyewe.
Sio niligoma.
Ehe.
Kila binadamu ana kitu chake.
Ehe.
Ukimwona mtoto wako hataki shule, wewe mwangalie ana kitu kingine ambacho anaweza akafanya.
Eh. Kama wewe una nini?
Lakini sio kila mtu lazima awe msomi.
Wewe una nini kitu kingine ulichokuwa unaweza kufanya?
Nini? Kwani wakina Chino wamesoma? Kina Chino wamesoma?
Kumedeza.
Hata unaweza kukuta hata akiandika mwandiko wake hawezi kulenga mstari moja kwa moja, anaweza sio densa, yani simaanishi densa.
Kumedeza.
Inawezekana nikawa mimi fumbe inatakiwa niwe fundi magari, natakiwa nikasome vitu kwa vitendo huko. Wewe unataka kunipeleka shule kila mtu ashike peni. Kuna mtu mwingine kazaliwa kuwa Lipumba, kuna mwingine kazaliwa kuwa Mbowe, kuna mwingine kazaliwa kuwa Lissu, kuna mwingine kazaliwa kuwa Mama Samia. Mimi nimezaliwa labda kuwa fundi magari. Wewe unakuja unanipeleka shule nikasome sijui binadamu kwanza ilikuwa nyani. Sasa hizo wananiambia nioe, mimi nina hela kuoa.